Lakini lingine tu ni kusurprise, kinanda ulioiona hapa kanisani ametununulia Mama Samia. Kwa hiyo kama kuna mtu anatakiwa kumzungumza Mama Samia, mimi ni wa kwanza, kwa sababu ni mnufaika mkubwa wa utawala wake, lakini ni mnufaika mkubwa wa kazi yake njema ya kutuongoza.
Yeye hapa kulianza ilikuwa ni uwanja, hakuna washirika. Alivyoanza ile moja ndo tukawa naye hapa. Mimi nikawa mshirika wa kwanza wa kwake. Basi sasa nikawa nafanya usafi kanisani, nikawa namtia moyo mchungaji, tuendelee, tuendeleze huduma. Mungu ataleta waumini na ataleta hata waimbaji. Kanisa litajaa mchungaji. Akasema tuwe tunaenda kushuhudia mitaani. Kweli tukawa tunaenda mitaani kuwashuhudia tunaowajua, kwa maana huyu alikuwa mgeni. Basi nikawa naenda kushuhudia, wengine wakaja, na mpaka sasa tunamshukuru Mungu, kanisa linaendelea na mchungaji wetu anaendelea, hana matatizo na sisi washirika.
Yes, tumekuwa na wakati mzuri hakika katika kanisa la EAGT hapa kwa Waabudu Halisi, na niko hapa na mchungaji kiongozi, Mchungaji Daniel Gaya, ambaye ameandaa tukio la baraka hakika la kuweza kutambua mchango wa mwanamke katika kanisa hili, na akaweza kuandaa chakula kwa ajili ya kula pamoja, lakini pia kuweza kutambua wale wadau ambao wameweza kuifanya kazi ya Mungu mahali hapa, na hiki ambacho amekiandaa hapa tunatamani kusikia kutoka kwake kwa ajili ya haya ambayo yamefanyika. Unapoandaa jambo unaona limefanikiwa, basi unatamani kusema jambo, na bila shaka atakuwa na jambo la kutuambia yeye amejisikiaje kuhusiana na hiki, lakini pia maono haya au mawazo haya aliyapataje kufikiria kuweza kukumbuka nafasi ya mwanamke. Sio wengi wanakumbuka kufanya hiki ambacho amekifanya. Yeye atatuambia alifikiriaje na kuwazaje kufanya hiki. Mchungaji, Bwana asifiwe sana.
Amen. Bwana asifiwe sana. Kwanza
Pongeze kwanza kwa tukio, hongera sana.
asante sana. Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu, kama ambavyo wewe mwenyewe umeweza kuona shughuli imefaana. Tunamshukuru Mungu sana. Ndiyo.
Karibu tuambie, kwa sababu wewe ndo muandaaji. Ulivyoona mwitikio ulikuwaje na ulivyokuwa umeandaa?
Kwanza mwitikio ni mzuri kama ambavyo unafahamu. Leo ni siku ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo ni siku ambayo kitaifa tuna jambo la kitaifa. Tuna sikukuu ya Sabasaba, lakini pamoja na kuwa tuna sikukuu ya Sabasaba, bado wale watu ambao tuliwaalika wameweza kufika na wameweza kuungana pamoja nasi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo ametupatia. Mungu awabariki wale wote ambao kimsingi wameweza kufika katika tukio hili. Ndio.
Pengine utuambie ulipataje wazo la kufikiria kuweza kukaa kula chakula cha pamoja na wanawake na kuitambua nafasi ya mwanamke kwenye kanisa?
Asante. Kimsingi naweza nikasema unapomzungumzia mwanamke, ukweli ni kwamba muda hauwezi ukatosha. Nilipojaribu kupita kwenye maandiko, na hapa nataka nimzungumzie mwanamke kibibilia, lakini pia muda ukitosha nitamzungumzia mwanamke kijamii na kwa ngazi ya familia pia. Nilipojaribu kupita kwenye Biblia, nimegundua kwamba tangu kipindi cha Agano la Kale, Mungu aliwatumia sana wanawake kwa ajili ya kazi yake. Na iko mifano michache ambayo naweza nikaisema na mtazamaji wetu apate kuelewa. Wakati Eliya akiwa anaendelea na kazi ya Mungu hapa duniani kabla hajatwaliwa, ilitokea siku moja mahali alipokuwa akiishi kulikuwa na njaa. Na baada ya kuwa kumetokea njaa, Mungu alimwambia Eliya, nenda Sarepta, yuko mwanamke nimemwandaa ambaye huyo atakulisha na atakutunza katika kipindi chote cha nyakati hizi za njaa, wewe utakuwa salama. Huyo ni mwanamke wa kwanza. Lakini nikasoma tena Biblia nikagundua kwamba Elisha mtumishi wa Bwana, wakati anaendelea na kazi yake ya utumishi, Mungu alimkutanisha na mwanamke mmoja Mshunami. Utakumbuka kwamba yule mama alisema haiwezekani huyu mtu wa Mungu awe anapita na kwenda na kurudi, alafu asiwe na makazi au kituo katika nyumba yangu. Kwa hiyo yule mama akazungumza na mume wake, wakatengeneza chumba na mtumishi wa Mungu Elisha akawa anapata mahali pa kupumzika. Lakini tulipohamia Agano Jipya tukamkuta mwanamke kwanza Ndiye aliyepewa neema ya kubeba wokovu, kwa maana ya kumbeba Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo tunayemtumikia na kumwabudu aliketi kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaisema Injili ukaitenganisha na mwanamke. Lakini pia unakuja kuona sasa wakati Yesu tayari ameanza kazi ya utumishi ndani ya kipindi kile cha miaka 3 na miezi 6 kama wanathiolojia wanavyotuambia, unagundua kwamba kundi kubwa la wanawake waliambatana pamoja naye wakimhudumia. Biblia haijaficha, imeweka wazi, walimhudumia kwa mali zao. Kwa hiyo ukija kuangalia tangu wakati wa Agano la Kale, Agano Jipya, kwa mifano hiyo michache niliyokuambia, unakuta mwanamke yuko mbele kwenye kazi ya Bwana. Lakini pia nikaja nikaangalia historia ya kanisa na katika hali halisi ya mazingira ya utumishi. Mimi nimekuwa ni mhubiri sasa ni zaidi ya miaka karibu 17. Ukiangalia ndugu mtangazaji, hakuna kanisa mahali popote limestawi, limeinuka, limesimama bila kuwa na wanawake. Wanawake ndio waombaji, wanawake ndio wanaimba kwaya, wanawake ndio wahudhuriaji wakubwa wa ibada. Na si kweli kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, hapana. Mwanamke amempenda Mungu na amempa nafasi ya mbele. Lakini pia tembelea makanisa yote unayoyajua wewe, utakuta nyumba ya mchungaji inategemezwa, inahudumiwa na wanawake. Baada ya kuyapitia hayo, nikasema ni nani aliyetambua, ni nani aliyethamini mchango wa mwanamke katika kazi ya Bwana? Nikasema mimi lazima nitakuwa wa kwanza kuwatambua wanawake katika utumishi. Hapa unaponiona suti niliyoivaa, tai niliyovaa, shati niliyovaa, kiatu nilichovaa, ni wamama wamenitegemeza. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukasema kazi ya Bwana tukamtenga mwanamke. Lakini ukija upande wa jamii, mwanamke ndio habari ya mjini. Ninyi wanawake ndio mnaotulea, tumboni mnaanzia miezi 9 na wiki kadhaa tunakaa huko, lakini tukitoka mnatuhudumia katika mazingira ambayo hatujiwezi. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukamzungumzia mwanadamu ukamtenga mwanamke. Kwa hiyo ukija kwenye ngazi ya jamii, wamama wako mbele. Ukija kwenye ngazi ya kitaifa, wamama wako mbele. Lakini wewe mwenyewe unajua mtangazaji kwamba hata nchi yetu nzuri yenye amani, yenye upendo, yenye mshikamano, kiongozi anayetuongoza ni mwanamke. Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania. Na mimi kama mchungaji Daniel Gaya namuombea sana yule mama. Mungu amuinue, Mungu ampiganie na Mungu amtunze sana. Lakini lingine tu ni kusurprise, kinanda ulioiona hapa kanisani ametununulia Mama Samia. Kwa hiyo kama kuna mtu anatakiwa kumzungumza Mama Samia, mimi ni wa kwanza, kwa sababu ni mnufaika mkubwa wa utawala wake, lakini ni mnufaika mkubwa wa kazi yake njema ya kutuongoza. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukasema jamii, taifa, nchi, huduma bila kumtaja mwanamke. Kwa kulitambua hilo, nikasema lazima nitaandaa walau chakula, kwa sababu sina uwezo wa kumpa mwanamke mmoja mmoja labda zawadi na nini, hapana. Kwa hiyo nikakubaliana na wenzangu wa kanisani, tukasema tuandae chakula ili huyu mwanamke ambaye amekuwa akimtumikia Mungu awe walau na siku moja ya kukaa madhabahuni kwa Bwana, kama vile ambavyo wao wamekuwa wakitutegemeza sisi wachungaji, basi na sisi basi tutenge muda tuwapikie chakula walau na wao wapate kula wafurahi pamoja na watoto wao. Kwa hiyo kilichofanyika leo hakikuanzia leo. Tumeangalia utendaji wa mwanamke katika kazi ya Mungu, tumegundua kwamba anastahili heshima na anastahili kabisa kutambulika na kueleweka kwamba ni mbeba injili kweli kweli. Labda tu mimi nikwambie kitu kimoja, kama kuna mchungaji anayestahili kumuombea Mama Samia, mimi Daniel Paulo Gaya ni wa kwanza. Kwa nini? Hebu jaribu kuangalia huku tuliko, ni mbali. Kuanzia Ikulu iliko mpaka huku Chanika kwetu Zavala ni mbali sana. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kinanda ulioiona hapo ni Mama Samia ndio katununulia. Mimi nilikwenda kwa Mama Samia nikaandika barua kupitia wasaidizi wake, nikaambia Mama Samia, nakuomba unisaidie kinanda ili itumike madhabahuni kwa Bwana kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Mama Samia, mahali popote ulipo, naomba unisikie, wewe ni mama uliye bora. Huyu mama hakusita, alitoa amri mara moja, kinanda inunuliwe na iletwe kanisani. Kwa hiyo sisi Tuko hapa Zavara, ni mbali na Ikulu, lakini pia kanisa letu kama mnavyoliona bado ni dogo, tuna miaka mitatu tu na miezi kadhaa. Kuna makanisa mangapi? Lakini kwa upendo alionao Mama Samia akasema hata kama hawa watu wako pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam wapelekewe kinanda. Kwa hiyo tukapata kinanda, na wewe mwenyewe umeshuhudia hapo kinaendelea na kazi ya Bwana. Tunamshukuru Mungu. Sasa niseme nini? Mwandishi, kama nilivyokuambia kwamba tunapomzungumzia Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Watanzania, mimi kama Mchungaji Daniel Gaya pamoja na kanisa la EAGT Waabudu Halisi, hii kinanda nzuri unayoiona hii kubwa kabisa, kinanda ya kisasa, ni mama ametununulia.
Mama Samia huyu, mama wa watu.
Mama Samia, mama wa watu wote, mama wa wanyonge, mama wa dini zote. Huyu mama hana Uislamu, hana Ukristo, hana nini. Yaani yeye mahali popote palipo na mwanadamu, yeye mama anamwagika. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Samia, na ni kweli nimekuwa nikimshukuru mara kwa mara, nimeandika barua ya shukurani, nimepitia wasaidizi wake kwa ajili ya kumshukuru, lakini leo kwa neema ya Mungu naomba nitumie channel yetu pendwa ya NY Channel TV kumwambia Mama Samia, tunakuombea sana na tunakupenda sana, na kuhakikishia itakapofika mwezi wa 10, Watanzania wote tunatiki. Tunatiki, narudia tena tunatiki. Mwandishi, kuna mambo mengi hapa mama ameyafanya, sio kinanda tu hii. Hata huyu mama aliyekuja hapa pamoja na mwenzake hapa, kuna wamama wajane. Mheshimiwa Rais alinipatia mwaliko wa kushiriki futari pamoja naye tarehe 15 mwezi wa 4, sitasahau. Nilipokwenda mama alitoa zawadi, akatoa zawadi ya vitambaa na zawadi zinginezo. Mimi nilizileta moja kwa moja nikampatia yule mama ambaye alikuwa hapa, maana nina wajane wawili hapa kanisani, nikawapatia. Kwa hiyo unapomuongelea Samia huwezi kumaliza. Ni mama mwema sana na ni mama mwenye upendo sana. Ya.
Yaani uniambie namna ambavyo umeguswa na utumishi wa wanawake wa mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu ambacho kimekugusa, mchango wao mpaka ukaamua kuandaa kitu kama hichi, japokuwa umesema umeangalia nafasi ya mwanamke kwa ujumla, lakini nafasi ya mwanamke wa mahali hapa naamini atakuwa na mchango, ndio maana hata ukasukumwa kufanya, kwa sababu naamini umeanzia hapa nyumbani kabla hujaenda kule nje.
Ndio. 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 Ni kweli. Kwanza nikwambie historia ya kanisa hili. Tulianza huduma tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Mshirika wa kwanza kuja kanisani alikuwa ni mwanamke. Mshirika wa pili akawa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akaniondoa kwenye kufagia kanisa, kwenye kupanga viti vya kanisa, kwenye kuandaa mazingira ya ibada, kufagia na mambo kama hayo. Aliyeniondoa kwenye hilo wa kwanza alikuwa ni mwanamke. Lakini pia tunapokuwa na ibada zetu za maombi, tunakuwa na maombi hapa mara kwa mara ya siku 7, siku 14, siku 21. Nataka nikwambie ukweli mtangazaji, wahudhuriaji wakubwa wa maombi hayo ni wanawake. Lakini wewe mwenyewe ni shahidi, umeona kwaya inakuwa na wanawake, inakuwa na waimbaji 20, unakuta wanaume wawili, wanawake 18. Kwa hiyo mwanamke amenigusa kuanzia nilipoanza huduma na hata leo. Lakini pia ni bahati mbaya tu kwamba umekuja tayari unakuta jengo limesimama. Wanawake hawa uliowaona wa kanisa la Waabudu Halisi ndio waliokuwa wanabeba zege.
Mwanamke.
Mwanamke anabeba zege kuanzia ngazi ya msingi. Na sio zege tu, wako wanawake kati ya hao uliowaona walichimba mashimo yenye mita zaidi ya 1.5. Mwanamke anachimba, ameshika sururu, anachimba, anasema lazima tumjengee Mungu nyumba ya ibada. Kwa hiyo mwanamke wa kanisa la Waabudu Halisi, natosha kusema ni mwanamke aliyeshujaa sana. Na kwa kweli niseme tu, hata hiki kilichofanyika leo hakiendani na utumishi wao, hakitoshelezi ile kazi nzuri wanayoifanya. Ninaloweza kuambia tu watu wa Mungu walioko hapa katika kanisa la Waabudu Halisi na hasa wanawake, tuendelee kushikamana, tuendelee kumpenda Mungu. Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutalipwa tusipozimia roho. Nilivyotangulia kukwambia kwamba wakati tunaanza huduma hapa, kama mnavyojua huduma inapoanza, mchungaji unafagia mwenyewe, unapanga viti mwenyewe na kila kitu nakifanya mwenyewe. Kwa hiyo nimesema kwamba mshirika wa kwanza hapa kanisani alikuwa ni mwanamke, na Mungu bariki, bado Mungu amempa uhai, yuko hapa, ni shuhuda, anaweza akawaeleza Watanzania na wote wanaofuatilia chaneli yetu bora ya NY Channel TV kwamba huyu ndio mshirika wa kwanza. Alikuwa anafika anafagia yeye, anachukua kiti kimoja benchi, Hatukuwa na kiti cha plastiki, anakiweka pale, ananisubiri mimi mchungaji, nikija ninaendesha ibada nikiwa na huyu mama. Akanitia moyo na alikuwa ananiambia, mchungaji usiogope, waumini watakuja tu. Wengine walikuwa wananivunja moyo, lakini mama huyu alikuwa ananitia moyo. Nawapenda sana wamama, na waheshimu sana wamama.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Mchungaji, usiende na neno na wewe bado.
Haya sana.
Mama, hongera sana kwa kuwa muasisi wa mahali hapa.
Haya, asante na. Amina, nashukuru Mungu ndiye alifanya.
Hebu niambie kidogo kuhusiana na mchungaji wako hapa.
Mchungaji wangu alivyokuja kuanzisha hapa, alianzisha ilikuwa hakuna hata mtu mmoja. Basi alivyoanzisha akawa kuna uwanja tu basi. Yeye hapa kulianza ilikuwa ni uwanja, hakuna washirika. Alivyoanza ile moja ndo tukawa naye hapa. Mimi nikawa mshirika wa kwanza wa kwake. Basi sasa nikawa nafanya usafi kanisani, nikawa namtia moyo mchungaji, tuendelee, tuendeleze huduma. Mungu ataleta waumini na ataleta hata waimbaji. Kanisa litajaa mchungaji. Akasema tuwe tunaenda kushuhudia mitaani. Kweli tukawa tunaenda mitaani kuwashuhudia tunaowajua, kwa maana huyu alikuwa mgeni. Basi nikawa naenda kushuhudia, wengine wakaja, na mpaka sasa tunamshukuru Mungu, kanisa linaendelea na mchungaji wetu anaendelea, hana matatizo na sisi washirika.
Hongera sana mama.
Haya, asante.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina, amina.
Mchungaji, sasa hivi kanisa Mungu ameliongeza. Ulianza ukiwa na mshirika mmoja huyo ambaye amezungumza hapa, mpaka kufikia sasa hivi umefikia washirika wangapi?
Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tuna washirika 80 wanaohudhuria ibada. Lakini ukichukua walioko kitabuni tunafika 100, lakini kwenye swala la kuhudhuria ibada tuko watu kama 80, wakati mwingine tunakuwa 70, lakini hesabu yetu kamili ya wanaohudhuria ibada ni watu 80.
Hapo wamepatikana ndani ya miaka mingapi toka umehamia hapa?
Yani hapo sasa tuseme kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 11 hadi tarehe ya leo tarehe 7 2025.
Huo ni mwaka gani unaozungumzia wakati umehamia hapa?
Ninazungumzia tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Kwa hiyo 2021 mwishoni pale, chukua 2022 tuko hapa, chukua 2023 tuko hapa, chukua 2024 tuko hapa. Kwa hiyo kifupi tuna miaka mitatu kamili na miezi sasa inakwenda kama 8 9. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Kazi ya Mungu ninaiona imefika pakubwa.
Ndio.
Washirika ulionao ni 80.
Ndio.
Mmewezaje kufanya kazi kubwa iliyoonekana mahali hapa, na pengine kama mnamfadhili mahali au mnafanyeje mpaka mmefikia mahali hapa?
Kwanza jambo la kwanza kama nilivyotangulia kusema, kwa kweli nataka kuwashukuru sana hawa waumini wangu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. 80% kama si 90% kazi inayofanyika hapa ni nguvu ya waumini. Nazungumzia nguvu. Yaani napofika kwenye swala la kazi, 80% tunafanya wenyewe. Lakini hii 20% ndio ile sasa ambayo tunasema kwamba inatumika fedha. Kama nilivyotangulia kukuambia, zege tunabeba wenyewe, kuchimba msingi tumechimba wenyewe, shughuli zote za kubeba matofali na mambo kama hayo tunafanya wenyewe. Lakini upande wa pili tunawashukuru sana watu wengi ambao wamekuwa wakiachilia sadaka zao kwa ajili ya kutusaidia. Ni ukweli usiopingika, wako watu ambao tunapoandikia barua, wengine tunawatumia message tu, wengine tunachukua vikripu vidogo vya matukio tunawatumia, wanatusapoti sana. Lakini sisi hatuna mfadhili wa kusema sasa tuna mtu ambaye ni special kwa ajili ya kutufadhili katika ujenzi huu. Hatuna mtu wa namna hiyo. Lakini tunachokifanya ni kushirikisha watu, majirani zetu kama mnavyoweza kuona, na leo umewashuhudia tukiwa pamoja nao, ni watu ambao wamekuwa wakijitoa. Sisi tunapokea mifuko ya simenti kutoka kwa majirani hapa. Siku tu ya ujenzi unashangaa jirani ameleta mifuko 10, mifuko 20. Kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo kazi hii inaendeshwa na wana wa Mungu wenyewe walioko ndani ya Dar es Salaam na walioko nje ya Dar es Salaam. Lakini ni kwa njia ya kuwapatia taarifa ya kile kinachoendelea. Yule anayeguswa sasa anaachilia sadaka yake. Sisi tulichokubaliana hapa kanisani, hakuna shilingi hata moja aidha imetumwa kwenye simu ya mchungaji au kwenye simu ya mshirika yoyote itakayokwenda kinyume na matarajio. Mimi mchungaji natumiwa hela, nikitumiwa tu hela lazima nije kanisani kuambia mtu fulani ametuma kiasi fulani, na ikabidhi kamati ya ujenzi, wanakwenda kufanya manunuzi, tunamleta fundi anajenga. Kwa hiyo nilikuwa nimefika kwenye hatua ya kukwambia tulichokubaliana na kamati ya ujenzi, pesa yoyote itakayoingia ifanye kazi. Ndio maana unaweza ukaona jengo letu limejengwa nusu nusu. Sisi tukipata tofali tunamuita fundi tunamwambia jenga. Tukipata nondo hata kama ni ya nguzo moja tunamwambia fundi jenga ili hii nguzo tuione. Kwa hiyo ndivyo tunavyokwenda, na tunamshukuru Mungu na tunawashukuru watu wote wanaoachilia sadaka zao kwa ajili ya kazi hii nzuri na ya kihistoria ambayo inaendelea hapa. Ni ya baraka mno, na mimi nawaambia hawatabaki kama walivyo. Yeah.
Kwa hapa ilipofikia sasa hivi, unavyoona kwa makadirio ya haraka haraka, inahitajika kama kiasi gani kuweza kukamilisha jengo?
Ili jengo letu tumeligawa katika makundi manne. Kwa hiyo kundi la kwanza ilikuwa ni msingi, tumemaliza, nguzo tumekamilisha. Kinachofuata kwa sasa ni kufunga mkanda. Jengo letu lina mikanda miwili na lina slabu moja, kwa maana kwamba hapa kutakuwa na kagorofa kamoja ambako waumini watakaa hapo juu. Sasa ili kuendea hizo hatua na kukamilisha mfumo mzima wa boma, tunahitaji pesa isiyopungua milioni 100. Lakini katika hiyo milioni 100 inagawanyika kwa vipande vipande. Kwa sasa tunahitaji milioni 20 ili kukamilisha ufungaji wa mkanda, kwa maana sasa ya simenti, nondo pamoja na kokoto. Lakini pia baada ya kuwa tumekamilisha mkanda wa kwanza na wa pili, tutahamia kwenye kufunga nini hiyo slabu sasa. Hiyo ndio inayohitaji fedha nyingi, kwa sababu tunahitaji kufunga kipande cha gorofa chenye watu 200. Kwa hiyo hapo ndio tutahitaji pesa nyingi ambayo kwa makadirio si chini ya milioni 70, kwa sababu tunahitaji kokoto za kutosha, nondo za kutosha, lakini pia tunahitaji simenti ya kutosha. Kama unavyoona hapa ni kama tuko kwenye handaki. We mwenyewe mwandishi unaona. Hapa tulipo tunatakiwa kujaza kifusi. Kifusi cha kujaa hapa ni zaidi ya milioni 10, kwa sababu tunahitaji roli zisizopungua 35. Roli 35 ndio zenye uwezo wa kutosheleza kujaza kifusi hiki. Kwa hiyo tunahitaji pesa, tunahitaji sana pesa kwa ajili ya kujenga nyumba hii. Niseme tu kwamba mahali popote wenzetu walipo wanaotufuatilia, tunahitaji sana sadaka, tunahitaji mno. Mimi mwandishi naumizwa sana na kuona kwamba nyumba ya Mungu inakuwa katika mazingira kama haya. Haiwezekani. Watu wanajenga mabaa makubwa mazuri, watu wanajenga kumbi za starehe nzuri ambazo hazimtukuzi Mungu humo ndani. Lakini unapokuja kwenye makanisa yanayomwabudu Mungu wa kweli, unakuta ni mabati mabati tu. Hili jambo linaniumiza, hili jambo linahuzunisha. Na ukisoma Biblia, Mungu anakasirika sana kuona watu wanaishi kwenye nyumba zilizo nzuri wakati nyumba yake ikiwa katika hali ya kuharibika. Niwaombe sana, Mungu amekubariki kuwa na fedha, Mungu amekubariki kuwa na utajiri, tafadhali achilia sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumjengee Mungu nyumba nzuri ya ibada, tuondokane na haya mabati mabati. Mungu akubariki.
Utakapomaliza, pengine jengo lina uwezo wa kubeba watu wangapi?
Jumla ya jengo hili ukiondoa ofisi pamoja na vyumba vya kulala litakuwa na uwezo wa kubeba watu 800. Hiyo ni juu na chini. Maana yake juu tuna watu 200 na chini tuna watu 600. Lakini hiyo ni kuondoa ofisi ya mchungaji na ya katibu, lakini pia ni kuondoa ukumbi wa mikutano, lakini pia ni kuondoa vyumba viwili vya self ambavyo vitakuwa pale mbele, hivyo havipo kwenye hesabu. Kwa hiyo tumetenga kwamba tutakapokuwa na mikutano au na semina, basi watumishi watakapokuja hapa wawe na mahali pa kulala pazuri, sio kuwatafutia hoteli ya nje ya hapa kanisani. Lakini mchungaji anapokuwa na vikao pamoja na management yake, basi ukumbi uko kule nyuma, tunaendelea kuujenga. Kwa hiyo jengo ni zuri na jengo ni kubwa na jengo ni imara pia.
Kwa kumalizia kabisa, una neno gani kwa mama mchungaji ambaye naye ni mwanamke ambaye umetambua nafasi yake?
Mwandishi, nikimwongelea mke wangu naweza nikalia sana, kwa sababu ni mama ambaye siwezi nikamwelezea ikatosha. Wengi wanafahamu mnapoanza huduma kwa kawaida maisha huwa ni magumu sana. Kwa kawaida walio wengi walioanza huduma maisha huwa yanakuwa ya chini sana. Mke wangu ni mwanamke mmoja ambaye naweza nikasema ni shujaa, lakini nisiseme ni shujaa, niseme ni zaidi ya shujaa.
Kwa sababu katika mazingira magumu na ya kukatisha tamaa, yeye bado amekuwa akinitia moyo. Ni ukweli usiopingika, tumepita kwenye changamoto kubwa sana, kubwa ya kuharibiwa uchumi na biashara kuharibika kabisa, lakini huyu mama bado yuko bega kwa bega pamoja nami na ananiombea sana, lakini pia ananihurumia sana, lakini ukweli ananipenda. Ananipenda sana. Lakini niwaambie tu watazamaji wetu wazuri wa chaneli yetu nzuri, mama mchungaji ambaye ni mke wangu ni muombaji sana, anawaombea sana waumini, anaiombea sana kazi ya Mungu, lakini pia ananiombea na mimi. Ni ukweli usiopingika, natosheleza kusema kuna wakati mimi navunjika moyo juu ya kazi hii, lakini mama amekuwa ni ngao kubwa sana ya kunipush kusonga mbele. Namshukuru sana mke wangu, anaitwa Oliver Kigenda, nampenda sana na naomba niendelee kumpenda na yeye aendelee kunipenda. Amen.
Mungu akubariki mchungaji.
Amen. Asante sana.
Yes, niko hapa na mwenyekiti wa wanawake wa mahali hapa WWI. Wao ni WWI. Na imani kabisa NYTV wamezoea tukizungumzia WWK, lakini hapa niko na mwenyekiti wa WWI wa katika kanisa hili lililoko hapa Chanika kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Mgaya, ambapo leo wamekuwa na ibada ya kipekee, tukio la kipekee kabisa ambalo kama kanisa na kama mtumishi wa Mungu mchungaji ameweza kutambua nafasi ya mwanamke katika kanisa, namna ambavyo wameweza kutumika katika nafasi yao ya kama mwanamke, na hivyo wakaona leo waandae chakula cha pamoja kwa ajili ya wanawake. Yeye kama mwenyekiti wa wanawake, hili amelipokeaje na amejisikiaje kwa hili ambalo kanisa amelifanya kwa wao kama wanawake? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hongereni kwa huduma.
Nashukuru Mungu.
Naomba nianze kwa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Nazarena Jackson, ni mwenyekiti wa wanawake ndani ya kanisa la Waabudu Halisi. Amen.
Kabisa kwanza kanisa lenu, WWI ya mahali hapa, wewe umekuwa kiongozi wao kwa miaka mingapi?
Nimekuwa kiongozi wa WWI takribani mwaka mmoja na nusu, kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka huko nilikotoka, nilivyohamia Zavala ndipo nikaingia ndani ya kanisa hili na Mungu akanisaidia nikapata nafasi ya kuwa kiongozi kama mwenyekiti wa WWI. Amen.
Na jumla ya wanawake wangapi kwenye uongozi wenu?
Kwa jumla tuko wanawake takribani kama 40, lakini hapo ndani ya 40 kuna mchanganyiko na mabinti. Yes.
Kipekee tukio limefanyika leo ni tukio ambalo limewagusa nyie kama wanawake. Wewe kama kiongozi wao una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa tukio hili ambalo limetokea siku ya leo, kwa sababu tuliahidiwa kwamba lazima kutokana na utumishi ambao tunaofanya ndani ya kanisa hili, ukizingatia kazi unayoiona hapa, nguzo hizi unazoziona ni wanawake wamebeba zege. Kwa hiyo mchungaji wetu ambaye ndio kiongozi wetu ameona kwamba hawezi kumlipa mtu mmoja mmoja, akaamua kufanya hili tukio la leo ili kuona kwamba kumshukuru Mungu na kuwashukuru washirika wote kwa pamoja.
Aha.
Amina.
Kwa hiyo wanawake ndio walioweka hizi nguzo.
Ya, wanawake ndio walikuwa wakibeba zege na kupandisha huko juu, mafundi wakawa wanapokea.
Basi, hongera sana.
Yes. Nashukuru sana.
Pengine kwa mwanamke ambaye anakutazama sasa hivi, unafikiri kuna jambo gani la kujifunza kwenye jamii kwenye hili?
Yapo mengi ya kujifunza, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati niko hapa nikawa najifunza. Yaani nashangaa kwa sababu sijazoea, hata huko nilikokuwa niko sijawahi kuona hii. Kwa hiyo hata nilipofika hapa na mimi nikawa namshangaa Mungu kwamba kumbe kuna wanawake ambao wanaweza kuifanya hii kazi ya Mungu ikaendelea. Yes. Kwa hiyo iko vitu vingi vya kujifunza. Hata majirani walikuwa wakipita, wapita njia walikuwa wakipita, walikuwa wakasema kweli ndani ya kanisa hili wako wanawake wanaojitambua. Yes.
Una wanawake wa namna gani ambao uko nao kwenye chama chako na wewe kama kiongozi unajivunia kupitia hawa wanawake?
Nina wanawake wa design tofauti tofauti, kama unavyojua ukiongoza watu wako wa namna mbalimbali. Lakini namshukuru Mungu, nilipokuja kama kiongozi nilipata ugumu kidogo, lakini kadiri siku kwa neema ya Mungu wakawa wananielewa taratibu taratibu. Kwa hiyo mpaka sasa najivunia wako wanawake ambao hata nikisema neno wanatekeleza. Hata nikisema leo tunatakiwa tufanye hivi, wana uwezo wa kulifanya. Kwa hiyo najivunia sana kwa kuwa na wanawake ambao wameshaanza kujitambua sasa.
Kama wanawake huwa mnakuaga na makusudi gani kwa kanisa, haswa kwa habari ya mtumishi wa Mungu mchungaji?
Jukumu letu kama wanawake ndani ya kanisa hili tumejipangia kwamba jambo la kwanza kabisa kuwaombea watumishi wa Mungu. Kwamba tuwaombee. Tunakuwa na siku maalum ambayo ni siku ya Alhamisi, tunakuwa hapa kama wanawake, wakati mwingine tukiwa tumefunga, wakati mwingine hatufungi. Tukiwa hapa tunajifunza, lakini mwisho wa siku tunamwombea mtumishi wa Mungu. Lakini pia tuna jukumu la kuhakikisha kwamba nyumba ya mtumishi haipungukiwi na kitu kwa neema ile ambayo iko juu yetu. Hatuwezi kutimiza vyote, lakini kwa jinsi Mungu alivyotujalia tunafanikisha hilo. Lakini pia tuna jukumu la kumvalisha mchungaji wetu pamoja na mama mchungaji. Tunajitahidi kwa kadiri ya neema ya Mungu kuhakikisha mchungaji wetu na mama yetu mchungaji wanapendeza.
Kwa huwa mnamvalisha?
Yaani tunachanga pesa.
Mnajichanga hela au? Okay.
Tunachanga pesa, tunajiwekea kwamba labda kwa mwaka tumvalishe mchungaji wetu labda suti ngapi. Kwa hiyo tukishapanga hivyo basi tunajiweka mikakati, tunajipanga, tunachanga pesa, basi mwisho wa siku tunamfanikisha kwa neema ya Mungu.
Hapa unaponiona suti niliyoivaa, tai niliyovaa, shati niliyovaa, kiatu nilichovaa, ni wamama wamenitegemeza.
Mimi nimelipenda ile, hongereni sana.
Amina, tunashukuru.
Pengine neno moja kwa mchungaji na mama mchungaji ambaye ndio mlezi wenu.
Kwa kweli neno moja la mchungaji na mama mchungaji kwa upande wangu mimi, yani sina la kusema zaidi ya kuzidi kuwaombea, kwa sababu amefanyika baraka sana kwenye maisha yangu, lakini pia hata maisha ya familia yangu, maisha ya wanawake kwa ujumla, kwa sababu alikuwa akitumika na akituelekeza, akitufundisha kwamba tunatakiwa tufanye hivi. Namshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunatekeleza yale ambayo tunatakiwa kutekeleza. Kwa hiyo tunachomwambia au mimi ninachomwambia, tunamuombea sana Mungu azidi kumtia nguvu, kwa sababu sijawahi kujuta kuwa chini yake. Sijawahi kujuta kuwa chini yao, kwa sababu nimehisi kwamba niko sehemu salama ambayo inaweza kunifikisha kule ambayo nataka kufika. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hongereni kwa tukio la leo.
Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Mungu ndiye anatutanguliza kwa kila kitu kwa kweli.
Hebu tusikie neno, wewe kama mama mshauri wa wanawake ambao leo umegusa na kutambua utumishi ambao wanaufanya hili, una neno gani juu yao?
Sana jambo kubwa ni maombi. Kwa kweli tulimtanguliza Mungu kwa masuala ya maombi, tukimuomba Mungu, tukifunga na kuomba, kwa kweli tunamuona Mungu. Na ndio maana changamoto kubwa sana na kwa narudisha shukrani kwa ajili ya wanawake. Wanawake wako bega na bega kwa ajili ya huduma hii. Hawajawahi kuniacha kwa kweli. Tukasema mchungaji, kwa jambo hili ambalo Mungu analitenda juu ya huduma hii, tusiwaache hawa watu. Hebu tuwape hata kama sio kikubwa, ni hiki kidogo tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu anatuonekania sana kwenye kazi hii, lakini kikubwa zaidi ni maombi. Tukiomba Mungu anatujibu sana. Ni jambo ambalo kumshukuru Mungu.
Una kitu gani ambacho unajivunia ndani ya wanawake hawa wa mahali hapa?
Najivunia sana kwa sababu Mungu kanipa watu mahiri na watu ambao yeye kawaandaa. Maana wangekuwa kama sio Mungu alioandaliwa na Mungu, kazi ingekuwa ni ngumu mno. Lakini watu ni wepesi kwenye jambo hili, ni wepesi kwenye mambo haya, ni mepesi. Kwa kweli nawashukuru sana viongozi, nawashukuru sana kanisa zima kwa ujumla. Hawajawahi kutuacha. Sijutii kuwa na wao, nazidi kufurahi, nazidi kujivunia kuwa na wao. Mungu azidi kuwawekea maarifa, azidi kuwawekea baraka, awajalie chochote wanachokihitaji wanawake hawa. Mungu awabariki. Sina cha kusema zaidi ya shukrani. Mungu awabariki sana.
Lakini watu ambao wameacha shughuli zao pengine wakaja, maana nimeona kuna watu ambao ni wa makanisa mengine. Una ujumbe gani kwao wale wanawake ambao wamejitoa wakaja kwenye tukio hili na ambao pia wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya hii kazi ya Mungu?
Nachotaka kuambia tu kwamba wasiache kwa kazi yoyote wanayopitia kwenye huduma yao ya huduma ya uchungaji. Wasimuache mchungaji kisa huduma ya mchungaji, hapana. Ni kazi ya Mungu ya kila mmoja mmoja. Inabidi tusapotiane kwa vyovyote vile. Usiogope, usifanye chochote kwa sababu Mungu yeye ni mtu ambaye anayejibu kwa wakati na anafanya kwa wakati mtu akijitoa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Mungu akubariki sana mama mchungaji.
Amina. Mungu awabariki sana na nyie pia kwa umoja wenu. Mungu awabariki sana.
Lakini la mwisho kwa mchungaji ambaye yeye ndo mbeba maono, una neno gani kwake kwa maono haya alionayo na hata kutambua nafasi ya mwanamke kwa kanisa?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mungu kanipa mwanaume ambaye ali sahihi. Nikasema kwamba Mungu, Nikisema kama Mungu kwa kweli, labda tuseme, yani sasa siwezi kusema cha kusema kupitia huyo mchungaji. Kwa kweli Mungu alimuandaa. Anafanya kitu kwa moyo. Mpaka mimi mwenyewe, unajua kuna kipindi unaweza ukapitia mpaka ukasema Mungu, hiki ni nini? Lakini unapitia majaribu mpaka unasema hata kama napitia majaribu hayo, kwa imani ya huyu mchungaji naweza nikainuka. Kwa kweli kaniinua kwenye kiwango kingine. Hata kama nilikuwa na lega, lakini kiwango kikubwa ana imani sana. Kwa kweli na wewe pia mtangazaji, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mungu awabariki. Yaani sina cha kusema zaidi ya shukrani. Mungu awabariki mno.
Amina. Amina.
Mungu awazidishie sana.
Amen.
Lakini jamani, kwenye masuala ya huduma kama haya ni yani uwe na moyo ndani ya moyo. Ukiwa na ndani ya moyo wako kuna kitu cha kumtumikia Mungu, hutaona uzito. Kwa kweli wanawake hawa sina cha kuwalipa. Ninawaombea asubuhi, mchana na jioni, Mungu awainue. Kuna watu ambao hatuwafahamu, wanatoa pesa zao, wanaachilia sadaka zao. Yani ni sadaka mpaka unaogopa. Unasema Mungu, sisi ni kina nani mpaka wao wanatoa sadaka ya kiasi hii? Kwa kweli tunakaa tunalia kwa uchungu, tunasema Mungu kweli una watu. Kwa kweli Mungu anatenda, na toka tumeanza huduma tunamuona Mungu asubuhi, mchana na jioni. Jengo hili sio tuna pesa yetu, jengo hili ni watu wanatoa sadaka zao bila hata kujulisha, na kuna watu wanarusha fedha zao na hataki wajue kwamba hii pesa ni ya fulani, anatuma na hapatikani. Pesa na pesa anatuma. Kwa kweli Mungu awabariki kila mmoja mmoja anayetoa sadaka yao kupitia kanisa hili. Nataka niwaambie tu, Mungu hatawaacha mlivyo. Mungu atawainua. Sisi sio kitu, sisi tubarikiwe kiasi hiki, maana hatuna kikubwa zaidi ya kusema kwamba Mungu tunatenda kwa Mungu, Mungu anatupa. Hakuna tunachompa Mungu, ila tunajua Mungu ameweka watu ambao wenye mioyo ya kutenda. Kwa kweli watu wanatenda sana kupitia kanisa hili. Pia sisahau sana mume wangu ambaye ni mchungaji Daniel Paulo Gae. Dani ananigusa sana. Yaani nafikia wakati nasema Mungu, una watu uliowaandaa kupitia huduma hii. Mchungaji ni mtu ambaye chochote ambacho watu watakachokitoa, nataka nikwambie, tuko tayari kulala njaa, tuko tayari kufanya chochote, lakini huduma ya Mungu isonge mbele. Sijawahi kuona nitape na sijawahi, najifunza juu yake. Mungu azidi kumpa cheo, Mungu azidi kumpa maarifa. Nachotaka kumwambia tu kama mume wangu, huduma hiyo asiache, aendelee. Vyovyote vile, asubuhi, mchana, jioni, anajitoa sana. Tunafunga kwa ajili ya hilo na Mungu tunamuona akitutendea makubwa. Mungu awabariki sana. Karibuni.
Mungu akubariki mama mchungaji.
Amina. Mungu awabariki pia. Amina, amina.
Yes, ni mambo ambayo yamefanyika hapa katika kanisa la Waabudu Halisi hapa Chanika. Hakika kumekuwa na mambo mengi ya kujifunza, pia kuweza kuitambua nafasi ya mwanamke kama hiki ambacho mchungaji amekifanya hapa. Bila shaka wewe mchungaji, wewe mwanaume, unaweza ukaona bila mwanamke kuna vitu ambavyo vinapungua. Kwa kutambua hilo basi unaweza na wewe ukafanya kwenye kanisani kwako au pengine hata nyumbani kwako. Tambua ya nafasi ya yule mwanamke. Ninaamini mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuweza kusababisha maendeleo mahali fulani akipewa nafasi. Lakini pia yupo mwanamke hana uwezo kiakili, hana uwezo kifedha, lakini wanawake mara nyingi ni wanawake waombaji. Wamekuwa wakibeba huduma mara nyingi, na kwa kutambua hivyo basi, kwa hiki ambacho wamekifanya, ameweka deni na mzigo kwa hao wanawake, ili pia na wenyewe wazidi kusimama katika nafasi yao kuomba, kwa sababu Biblia inasema wanawake waombolezaji. Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji bora na mzuri sana wa kituo bora kabisa cha matangazo cha NYTV. Mimi ni Messi Malio, nilikuwa na director Pascal William ambaye amehakikisha matangazo haya yamekufikia popote ambapo unaifuatilia NYTV. Nikukaribishe wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya NYTV ili uwe wa kwanza kuweza kuhabarika na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea. Bila kusahau, karibu sana wewe ambaye una matukio mbalimbali ya kijamii kama sendofu, kama harusi, kama kitchen party. Jamani, hatufanyi tu kwenye NYTV kama TV, tunafanya pia na maswala mengine. Mungu wa mbinguni akubariki.
Stawi na kuongezeka kila mahali. Uzao wa tumbo lako ukamiliki malango ya adui zao. Watoto wako wakawe wakuu na wala wasiwe wa chini. Watoto wako wakawe vichwa na wala si mikia. Umshambulie shetani na kumshinda siku zote za maisha yako. Ukawe mwenye amani na neema tele. Bwana akuangazie jua la haki lililojawa na neema, ukaongezeke,